Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Fahamu jinsi ya kumpagawisha mwanaume kitandani. Wanaume nao huwa na maeneo ya kuwasisimua na kuwapandisha nyege kwa kiasi zaidi huku wakipata raha ya ajabu. Leo nitataja maeneo ambayo wanaume wakiguswa kimahaba huwa yanawasisimua sana na kumfanya ajihisi kuchanganyikiwa kimahaba. Hii ni sehemu ambayo hubeba hisia nyingi sana za mwanadamu. Hapo mwanamke hebu afanye kama kukunong'oneza kimahaba, kisha atumie ulimi wake kukugusa masikio ndani, nje na kwa nyuma pia. Hii ni sehemu yenye hisia sana kwa kila kiumbe kwa sababu mishipa mingi ya fahamu hukutania hapo. Mguso wako kwa polepole kwa kutumia ulimi wako na pumzi ya kimahaba vinaweza mfanya achanganyikiwe mno juu yako na kumfanya asahau mengine, maana nyege zitampanda kwa haraka zaidi. Kazi kwako kujua ni jinsi gani ya kumwekea love bite. Pia mwanamke unatakiwa uwe fundi wa kutumia ulimi wako na lips hapo kwenye shingo ya mwanaume. Ngozi hapa ninamaanisha kushikana au kupapasana kabla ya kufanya tendo la ndoa ni jambo zuri sana, kwani utafanya miili yenu isisimke kwa pamoja na kumfanya mwanaume mzunguko wake wa damu kuongezeka na kuwa wenye kasi. Hii itamsaidia uume wake kuwa na nguvu na kusimama kwa muda mrefu, kumuongezea pumzi ya kutokumwaga haraka, na hata akimwaga impe nguvu ya uume kutokulala baada ya kumwaga. Na pia itampandisha nyege zake sana. Tumia hata zaidi ya dakika 20 kupapasana au kushikana na mwenza wako kabla ya tendo la ndoa. Hii sio kitu cha kushangaza jinsi gani denda au deep kiss inavyosisimua na kuamsha hisia na kuongeza hashki ya kufanya tendo la ndoa. Inabidi tu ujue jinsi ya kumpagawisha mwanaume kwa denda na kwa kumnyonya na kubite lips zake kimahaba tafadhali. Pia kwa kucheza na ulimi wake kimahaba na sio kubadilisha mimate tu, mpe raha, kuwa fundi kwenye denda, asikumbuke kutoka nje kila mara, akuwaze wewe tu. Hii ndiyo sehemu yenye kumchanganya zaidi mwanaume kimahaba, na ndiko sehemu hisia zake za kimahaba zimekaa. Hapo mwanamke hahitaji ujuzi mwingi, bali ni kujua ni wakati gani nimguse eneo hilo na nimguse vipi. Mfano, mmeo amesimama kwenye ukuta, utamgusa kwa kumpapasa juu ya alichokivaa kwa kupandisha mkono na kuushusha huku ukimgusa uume wake. Fanya hivyo mara 8 mpaka mara 10 kabla ya kuingiza mkono ndani na kutoa uume wake nje ili kushika vizuri kimahaba, na labda kuanza kunyonya kiufundi na kimahaba zaidi. Vivyo hivyo hata mkiwa kitandani, usikurupuke kumshika uume wake, unatakiwa umlegeze na kumchanganya kimahaba kabla ya kuanza kufanya tendo la ndoa, inabidi ulambe uume wake. Maeneo mengine ni kama masikio, shingoni, ngozi. Pia kwa kufanya busu au denda unaweza ukawa umemweza mwanaume sehemu yake ya ndani, yani uume, na kwa kufanya hivyo itakusaidia kutunza uhusiano wako na mwenza wako. Usimbanie sana mwenza wako ujuzi wako, na pia usipende kufanya mapenzi gizani. Jiamini, we ni mkali kwa mwenza wako na maumbile yako aliyokumba nayo Mungu.